Yaani maisha yangu tangu nilivyokuwa msichana, kumzaa mwanangu wa kwanza, nilikuwa nikifanya biashara zinaenda. Mwanangu wa pili, mwanangu wa tatu, kwanza ujauzito wake nilivyobeba, kila mwezi naingia kwenye period, lakini tumboni mtoto anacheza. Nikienda hospitali mtoto haonekani.
Mm.
Jamani, hapa niliposimama maisha yangu ni magumu, hata mavazi ninayovaa, isingekuwa mwanangu wa kwanza ningetembea utupu.
Mm. Mm.
Yaani baba, napita kwenye maisha magumu, sielewi chanzo nini kinachoendelea kwenye maisha yangu,
Mm. Mhm. Mm. Okay.
na mwili wangu unaumwa sana baba.
Mwili unauma.
Hata mahusiano niliyokuwa nayo baba yangu, mwanangu wa tatu nimepita kwenye changamoto hii, na wa nne ambaye ni mdogo pia ni hivyo hivyo, kila mwezi naingia kwenye periodi
Mm. Mhm. Semeni Mungu ametusikia. Sasa ni saa ya majibu. Kilichofanyika kwake ni kweli kimemuumiza maisha, kinamdhalilisha,
sana baba.
kinamtoa machozi leo, kinamfanya anajiona yeye si mwanadamu miongoni mwa wanadamu wengine. Lakini Mungu ni Mungu wa haki.
Amina.
Huyo ndiye aliyeanza kukosa.
Amina baba.
Aliyemtendea hivi alimtendea kwa sababu ya kumlipiza kisasi,
Amina. Amina.
na amekwisha kulikumbuka,
Amina.
si ndio dada?
Nakumbuka nilipokuwa msichana kuna mwanaume alitaka kunioa, ila alikuwa mume wa mtu, nikakataa.
Na ulikuwa unajua.
Ehe, nikakataa.
Sasa kwa mfano tuchukulie, wewe ndo mwanamke mwenzako anayekujua, dada anayekujua kwamba wewe unajua kwamba huyo dada ni rafiki yangu.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa wa kwangu ndo nataka aenda mmoe. Hivyo wewe ungemfanya nini?
Ningemtendea vibaya.
Ungemtendea vibaya.
Lakini nilipokuja kugundua
Piga pale. Na uchawi aliotengenezewa yuko kwenye siku zake. No, ana ujauzito bado anaona period. Ulikuwa ni uchawi mdogo. Ni uchawi ambao wanachukua jani la mnazi, lile kuti la mnazi linalodondoka lenyewe, lakini lazima lidondoke asubuhi jua linapokuwa linaanza kuchomoza. Ni kwamba kuzaa utazaa, lakini hautakoma kama wanawake wengine. Unakuwa unaziona siku zako kila wakati na unakuwa unachelewa kuzaa. Yule dada kwanza alimhurumia kutaka kumuua. Wangezidisha kidogo tu angekuwa ameshakufa. Haleluya. Wote mliorogwa kwa sababu mliokosea watu. Wote mliorogwa kwa sababu mliokosea watu. Nainua mkono huu wa Mungu alionipa. Na ninatamka kwa kuwa ulikosa kwa kujua au kwa kutokujua, nafunga ule uchawi uliokuwa umefanyika kwako. Nafunga uchawi uliokuwa umefanyika kwako. Mara ya tatu, nafunga uchawi uliokuwa umefanyika kwako. Na natamka kufunguliwa kwako kuanzia leo. Natamka kufunguliwa kwako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen.